Wokovu 10 namba 16 kwa Kiswahili. 16 kwa Kiswahili. Yoyote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi yasikia. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa mwana mpotevu na mbali na babako, amani unakosa sasa urudi kwake Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu, neema yake ya kutosha utubu dhambi zako, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ikiwa nguvu mara nyingi kuomba kwa bidii, muombe Baba kama mwana akusikia kweli, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angawaje tuko kwenye kilio, ni lazima tumwimbie Mungu. Amen. Tunampa nafasi mtumishi wa Mungu atupe neno ambao ametuandalia kwa muda huu. Karibuni mtumishi.
Asifiwe. Haleluya. Ndio. Kwa kusubiriana wale ambao wako njiani, kila mmoja anajua ni saa 9. Sasa kuko wengine labda wamechomokea hapo. Kwa hiyo tuzungumze neno la Mungu. Ni haki katika faraja. Tunajua watu wameenda kufariji Ayubu, tunajua watu wameenda kwa Daudi, wakaenda na maneno ya Mungu. Na sisi kama Wakristo, acha tufungue neno la Mungu katika Samueli wa pili, Samueli wa pili mstari wa 12 tutasoma 15. Ni pale tunaweza tukapata mwangaza mzuri wa neno hili la faraja. Samueli wa pili 15 tufike 23. Basi nitasoma. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mke wa Uria alimzaa Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. 18. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. 19. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananongonezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. 20. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akasema, kisha akaenda nyumbani mwake. Na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokufa, mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa Amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Amen. Hizi ni habari za Mfalme Daudi alipotenda ile dhambi ya uzinifu kwa mke wa Uria. Alipotenda ile dhambi, Mungu akamkasirikia Daudi na akasema, nimekuhurumia, lakini mtoto huyu lazima atakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti, na hasa dhambi hii ya uzinifu iwe mbali ya maisha yetu, sababu inaleta kifo, upende usipende. Basi yule mwanamke aliyechukuliwa na Mfalme Daudi akachukua mimba baada ya kutenda dhambi, akazaliwa mtoto. Tunajua habari za Nathani alipoenda kumpelekea ujumbe wa mfano wa kondoo wa watajiri, wa tajiri na maskini, aliyekuwa na makondoo mengi, lakini akachukua kakondoo kamoja ka maskini. Hizo hatutaenda huko, tunaenda tu habari za huyu mtoto. Huyu mtoto baada ya kuzaliwa, sababu Mungu ameapa, mtoto akaanza kuumwa, mtoto akaanza kuumwa. Mfalme akavaa magunia, akaanza kuomba, akafunga ili aone kwamba mtoto atapona. Lakini mtoto, sababu ya hasira ya Mungu, mtoto hakupona. Hapa tuko kwenye mafariji. Haya mafariji ambayo tuko hako, mzee wetu mchungaji Reverend Mpoye alitujulisha, mnisaidie kuomba, mzazi wangu ni mgonjwa. Najua aliomba sana, aliomba sana, lakini haikuwezekana. Lakini baada mzee akawa ametuacha, tunaona picha kule nyuma wameitoa, akawa ametuacha. Sasa huu sio wakati tena wa kufunga kwa ajili yake. Huu ni wakati sasa wa kuvua yale mavazi ya maombolezo na kuoga na kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hii desturi tunayoifanya sio sisi tumeianza, imeanza tangu wakati wa zamani. Tumesikia kwamba baada ya kwamba Daudi ameona mtoto amekufa, kwanza waliogopa kumwambia, sababu jambo kufa ni jambo la kutisha na kuogopesha sana. Mtu anapoambiwa mtu wako amekufa, unaanza hata kutetemeka, hata kama uko mwanaume. Leo tumekuja kwa mafariji kwa familia hii, sababu imekuwa na muda mgumu. Najua tulikuwa na mambo mengi ya kufanya, tulikuwa na mahali pa kwenda, tumeacha sababu ya kuonyesha upendo. Mungu atubariki, haleluya. Na ni wakati mzee wetu anatoka chini mahali alikuwa analala kwa huzuni, sasa anataka atujulishe kwamba mambo yote yamekwisha, yote ameyakabidhi mikononi mwa Mungu. Ndiyo maana tuko mahali hapa, jamaa na familia, nasi tumekuja kuwafariji. Hebu msikilize mafaraja yetu, muyapokee, msiwe kama huyu jamaa Daudi. Wamejaribu kumshauri, wamejaribu chukua siku 7 hali hanywi, ili aone kwamba Mungu atamhurumia mtoto awe mzima. Lakini neno la Mungu lilikuwa limeshasema kwamba lazima akampiga. Mungu ndo alipiga yule mtoto. Basi watu wakasema hivi amekufa tukimwambia. Najua wakati hii habari ya kifo ilipokuja, labda walisema tukimwambia mtoto wake ataumia, atafanya nini? Labda kuna alama yoyote iliyojulisha kwamba hawa watu mbona wamekaa kimya, labda huku kumekuwa neno mbaya. Unajua kama una mtu mgonjwa hospitali, hautaki kusikia ambulance inalia, hautaki kuona watu wanakuja mlangoni wako wanakimbia, utafikia mangu watu wanamsawa sona, labda wanakuja na habari mbaya. Aba bantu ko baje ku rugo, ani banzane inkuru mbi, ko mfise umuntu agwaye aremvye.
Basi mambo yameshatimilika. Leo tuko hapa kuchangia maisha ya yule mtoto wa Daudi ambaye amelala. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakamwambia Daudi alipoona wananongoneza hao watu, labda kumekuwa habari mbaya, akauliza imekuwaje? Oh, tayari yule mtoto amekufa. Basi mwenye alikuwa anaomboleza, mwenye alikuwa analia, mwenye alikuwa anaomba, mwenye alikuwa katika mafungo akapita anainuka. Kainuka, kaenda kaoga, akajipaka mafuta, akavaa nguo nzuri, akamuuliza tukutengenezee chakula. Nipe chakula nikule, sasa nitafanyaje? Ameshakufa. Wakamshangaa, wewe alipokuwa mzima tulikupatia chakula unakataa. Ulipokuwa namna gani tulifanya hivi ukakataa, hukutusikia hata mashauri yetu. Akawaambia yule ameenda, na kule kwenye ameenda mimi ndo naenda kwake, yeye hawezi kunirudi hata niomboleze namna gani. Sisi tujikaze, tujitenge na dhambi, na hasa hii dhambi ya uzinifu, wapendwa, dhambi mbaya iliyomletea hasara Daudi. Mungu akamgairi, akamwambia nimekupa utajiri, nimekupa nchi, nimekupa kila kitu, lakini umenizalilisha. Wapendwa, hange watu ambao tuko katika familia, tujitenge na hii dhambi mbaya sana. Hata wakuletee mamilioni, waambie mimi nina wangu. Kama utakata kichwa ukate kichwa, nitakuua, nitakuloga, loga, nina Mungu ambaye atanilinda. Bwana Yesu asifiwe. Ili ulinde mahusiano yako na Mungu. Leo ni kumaliza kilio. Mzee anatoka kwenye mavumbi, kwenye majifu, na atangaze kwamba basi inabaki sisi tutafute ufalme wa mbingu. Mahali mtoto ameenda, yeye hawezi kurudi tena. Najua mzee wetu aliyemlea mchungaji na hali tunayomwona mchungaji, labda story ni nzuri, tutaenda kuisikia baadaye. Neno la Mungu letu linaishia hapa, lakini shauri huyu mfalme alisema, alikuwa na matumaini ya kwamba yeye ndo ataenda kwenye mtoto alienda, lakini yule hayo matumaini. Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tena kwa mtumishi wa Mungu ametoka kututolea neno la Mungu, neno la faraja. Ndiyo tumesikia neno la faraja la kuweza kufariji familia yetu ambao imeachika na mzazi ambao ametoweka, na tukiwa bado tunampenda, lakini sababu Mungu amependa, ndio hivyo, ni lazima tufate mwenendo wa Kristo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa neno la faraja ambao wamelitoa kwa familia hii. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa yote ambayo umeyafanya. Tunakushukuru kwa kuwa maandalizi yako ni mema zaidi ya sisi binadamu tunayoandaa, sababu mwanadamu huandaa mambo yasiyostahili mbele zako mara kwa mara. Lakini tunashukuru kwa yote, kwa neno ambalo tumelisikia, litusaidie na kutufariji mioyo yetu ambayo inayo huzuni. Tunakukabidhi mambo yote yatakapoendelea yawe chini ya ulinzi wako, kupitia jina lako Yesu tunaomba, amena. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunashukuru kwa yale yote ambayo yamepitika. Ya tunaenda kuyasikiliza mengine ambayo yataendelea kwa sasa hivi. Tunamkaribisha mhusika apate kuendelea na yale ambao ametuandalia kwa sasa hivi. Hebu karibuni. Lakini sijui kwamba tutaweza kutumia lugha moja ya Kiswahili ikiwa kuna baadhi ya wengine ambao hawasikii lugha, sababu na wenyewe wanataka kusikia yale ambayo yanapitika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaonaje, tuendelee na lugha moja au vipi? Karibu ndugu.
Asante, asante. Bila shaka nimeshahakikishiwa kwamba tutatumia lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwitikio wote? Au labda nitumie lugha ya kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa tuko wote sasa.
Haya, DJ tupe kwanza wimbo mfupi hapo tunaendelea.